Yeyote ambaye anataja jina yako kwa madhabahu za waganga na wachawi, yeyote anayetaja jina yako anakumention katika madhabahu ya kichawi, maybe anapeleka sacrifices zake, maybe anapeleka dhabihu zake katika madhabahu ya kichawi, akitaja jina yako, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, anapotaja jina yako igeuke, ataje watoto wake, ataje familia yake kwa Yesu Kristo. Natumia hii maji kutangaza ya kwamba nimetakasa jina yako mahali popote yako, hiyo mchanga imukatae kwa Yesu Kristo, anga imukatae. Jina yako nimeitakasa, nimekukomboa wewe. Hautatajwa katika madhabahu ya wachawi, hautatajwa katika madhabahu ya waganga. Wewe utaendelea, wewe utafanikiwa kwa Yesu Kristo. God bless you in Jesus name. As you type amen, jina yako ikombolewe kutoka kwa hizo nyumba za waganga. Kutype amen, amen maana yake ni kusema na iwe hivyo. Type hapo ili ukubaliane na mimi ya kwamba jina yako ifunguliwe kutoka kwa madhabahu ya waganga na wachawi. Uko pale unaota ndoto mbaya ama mzuri, unaota ndoto, unaona vitu katika ulimwengu wa roho na haujaelewa maana yake. Kimbia upande wa Facebook na upande wa YouTube, naitwa Kibali Media. Make sure kwamba umefika pale na umesubscribe, na Mungu atakubariki zaidi kwa Yesu Kristo. Uko pale pia hauja ni follow, unanifuatilianga na haujawahi ni follow, siuamue leo ya kwamba umebarikiwa, ni follow na Mungu atakubariki zaidi. God bless you. Jesus.